Kumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Twende namna hiyo.
Ongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
1, 2, 3, 4. Aha. Aha. Yeah. Yeah. Aha. 1, 2, 3, 4. Hey. Nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku na mchana, Yesu rafiki.
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka.
Hey.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane pamoja Zaburi ya 115 mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Zaburi ya 115 mstari wa 12 mpaka wa 18. Tusome kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Bwana na awaongoze ninyi, ninyi na watoto wenu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Wote, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Tukae tafadhali. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Nitakuhimidi. Kazi zako zote zitakushukuru. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa
Bwana Yesu asifiwe. Tunapata somo la pili kutoka Yohana Mtakatifu 7, ni mstari wa 40 mpaka ule wa 52. Yohana Mtakatifu 7:40 mpaka 52, nitawatangulia kwa kusoma. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule alioukaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu, tuimbe haleluya.